Ajuza na mkaza mwanawe leo wamezua kioja katika mahakama ya Machakos wakati walipowatelekeza watoto watano kulalamikia kucheleweshwa kwa uamuzi kuhusu mzozo wa ardhi uliodumu kwa miaka 34.
Uamuzi wa kesi hiyo ulitolewa tarehe 5 Aprili mwaka jana, lakini anayeishi kwenye ardhi hiyo alikata rufaa.
Kulikuwa na kioja katika mahakama ya Machakos leo baada ya mwanamke na mkaza mwanawe ambao ni washtakiwa katika kesi ya rufaa kusimama ghafla na kumkata jaji kauli pindi alipotamka kuwa kikao cha kesi kinahairishwa hadi siku nyingine. Ajuza huyo Mbwele Muoki na mkaza mwanawe walimlaumu Jaji Eric Angote anayesikiliza kesi hiyo wakisema amekuwa akiwadhulumu kwa kuahirisha kesi.
Nundu nakwa ninilungilwe twana nitia vaa kotini mbikia vaku ninilungilwe.
Wawili hao waliondoka na kuacha watoto watano mahakamani ili iwe funzo kwa mahakama, kwani wanadai ndiyo njia ya pekee kuieleza koti masaibu wanayopitia kusafiri kuja kotini kila mara vikao vinapohairishwa badala ya uamuzi kutolewa mara moja. Kesi inahusu umiliki wa ardhi katika kijiji cha Kaseve Wote, kaunti ya Makueni, ambayo awali mahakama ilikuwa imeamua inamilikiwa na ajuza huyo Mbwele. Kisha baadaye anayedaiwa kuinyakua akafika kotini kupinga uamuzi huo akisema yeye ndiyo mmiliki wa ardhi hiyo ya hekta 11.3 anayodai aliuziwa mwaka wa 1984. Jaji amewataka ajuza na mkaza mwanawe wawe watulivu, akiahidi kesi haitaahirishwa tena na atatoa uamuzi katika kikao kijacho. Rose Wangoi, NTV.